Na kushiriki kwenye shughuli za kijamii, lakini pia napenda mambo ya gardening, napenda mambo ya kuna kitu kinaitwa orienteering. Orienteering ni masuala ya kuexplore, yani unaweza kutoka hapa unatembea, adventure, unaingia porini, unakwenda na dira, unatokea huku na hivyo.
Ndio.
Tour kama tunasema.
Tu Ni professional wako nyingine ukiachana na uchambuzi, kitu kingine ambacho wengine hawakijui, sema mimi fundi bwana, labda kuchomelea, labda kitu kingine.
Mimi na vitu vingi.
Ndio.
Moja ni mambo ya project write-ups, lakini la pili mambo ya community development,
Ndio.
masuala ya kijamii, maendeleo ya kijamii kwa ujumla wake.
Maendeleo.
Lakini pia napenda sana masuala ya international relations, masuala ya kidiplomasia na kama hivyo.
Ndio.
Yeah. Mpira nao ndio passion yangu. Mpira ni hobby.
Kwani zamani ulicheza cheza kidogo na ulisumbua sumbua?
Mimi nimecheza football.
Acha bwana.
Football. Ila hapa si mpaka upige Simba na Yanga bwana.
Ndio.
Ndio, ndio una trend eh.
Mwalimu, mimi nitaka nifahamu kitu kimoja, yani katika maisha tu kwamba mtu ambaye slogan gani au kitu gani ambacho kilikuongoza wewe kusema bwana principles zangu ni hizi. Yaani labda mtu anakotaka kukata tamaa unaweza kumwambia nini? Yaani kijana au watu tu unaweza kuwaambia nini yani ili asikate tamaa na kuhakikisha anafanikiwa?
Yaani tuseme kwa ufupi, maisha haya jinsi unavyoona na sisi vijana tunavyohangaika na namna ambavyo dunia inavyobadilika, una kipi cha kunishauri kuhusiana na maisha ya sasa hivi na ambayo nyinyi mmeyaishi?
La kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu unaishi. Lakini la pili, kwenye maisha huwa tuna ndoto. Lakini kutimia kwa ndoto mara nyingi ni yamkini, probability, kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanikiwa. Lakini kubwa ili ufikie ndoto zako ni kutokata tamaa hata mara moja. Kila wakati jaribu kwenda kwenye upande wa chanya, yani jaribu kuamini unapopata challenge ikuongezee maarifa na kufikiri zaidi unavukaje kwenye kikwazo kimoja kwenda kikwazo kingine. Lakini kwa vijana kama nyinyi, fikiria kujiendeleza kwa namna yoyote ile. Kwa mfano nyinyi ni waandishi wa habari, wapiga picha, fikiria kujiongeza zaidi, kusoma na kusoma na kujua. Dunia imekuwa kijiji, kujua huko kwingine wanafanyaje.
Ndio. Alafu na kusoma kwa urahisi sasa, unasoma mtandaoni wapi yani?
Yes, exactly. Kwenye social media unasoma, una Google, unafanya nini. Lakini kubwa sana usiridhike kwamba mimi nimefika hapa nimetosha. Mwalimu Kashasha labda kwa namna jamii inavyonichukulia ingesema mimi nimetosha. Mimi hapa nilipo najiona ni mchambuzi mchanga sana. Sijui kitu. Kwa hiyo nafikiria kufikiriza na kusikiliza na wengine wanasemaje, wanasemaje na kujiongeza.
Na kujiongeza.
Kusoma nilikosoma ndio kunanisaidia, lakini nijiongeze zaidi kwa kupitia kwenye vitabu, kufuatilia dunia nzima kuna nini kinatokea, watu wanasemaje, na hasa watu walionizidi kwa maana ya uelewa na weledi wa haya mambo wanasemaje. Kwa hiyo nijifunze kutoka kwa kujifunza hakuna mwisho. Nasema long life learning, yani maisha yetu yote tukiwa hai tunajifunza tu.
Mwalimu Kashasha, ukimtazama mfano mtu kama Vardy, watu tunaamini kafanikiwa katika umri mkubwa katika football. Kashasha ni jina maarufu sana nchini Tanzania, moja kati ya wachambuzi bora kwa sasa. Hivi unafikiri inakuumiza kwamba kuona umefanikiwa katika umri ambao tunaamini sisi labda ni mkubwa, au nitumie neno mzee?
Hainiumizi kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu na kinakuja kwa sababu zake na kinakuja kwa wakati wake. Inawezekana ningeingia kwenye hii fani mapema, huenda nisingefanya kama ninavyofanya sasa. Unajua wakati mwingine umri nao una power. Kwa hiyo hapa nilipo sijuti, nafurahia zaidi kwa sababu nishakomaa, nimevuka, nimeona vitu vingi, nimetembea nchi mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikafilter, nikafanya analysis ya mambo mengi kwenye maisha, alafu mimi nikaona nijiplace wapi. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa wakati wake, na Mwenyezi Mungu alipanga iwe hivyo.
Mwalimu Kashasha, hii misemo ambayo unakuwa nayo mara karibu na mtambo wa panya, mara Maroko Fendi, mara vitu fulani. Hivi vitu unawazaga nini au inakuwa kwaje?
Ni fani.
Unapataga wapi bwana?
Sio kwamba nazungumza vitu ambavyo haviko duniani. Ni fani. Ndio maana nimesema ukijiongeza ukasoma utajua vitu vingi. Dunia hii ni pana, ina mambo mengi sana.
Ndio.
Lakini ukijifungia ukasema mimi tayari najua, basi utabaki kama ulivyo. Kwa hiyo ninajaribu kufuatilia kwenye tasnia mbalimbali, na sio michezo tu peke yake na nyingine, lakini hii ni fani. Fani kwa maana kusomea, na mwisho wa siku unakuwa na msamiati mpana sana.
Ndio.
Kwa hiyo hii football ni universal, yani ni mchezo unaocheza duniani kote.
Kwa hiyo hizi lugha ni zile zinazoambatana na matumizi ya matukio kiwanjani. Kwa hiyo wataalamu wanakaa ndani wanajichimbia, wanasema hili liwe hivi, hili liitwe hivi. Kwa ni swala zima la kuendelea kujiendeleza, kujiendeleza na kujiendeleza.
Mwalimu Kashasha, labda tuguse kidogo kwenye masuala ya mahusiano. Mahusiano tu kiujumla ya vijana sasa hivi umeona watu ndoa zinakuwa zikivunjika tofauti na kipindi chenu.
Sawa Mwalimu Kashasha, unakunywa uji mchana?
Labda una nini cha kuwashauri?
Ya, ninakwenda kwenye analysis, kwa hiyo unahitaji energy.
Okay.
Na kunywa uji mchana. Ni afya.
Tuendelee mheshimiwa.
Swala la mahusiano kwa vijana, tunaona ndoa nyingi za vijana sasa hivi zimekuwa zikivunjika. Labda kwa mtazamo wako unadhani ni nini tofauti na kipindi chenu?
Moja ni jamii imebadilika sana, lakini la pili tulio wengi tumetoka kwenye utamaduni wetu tuliokuwa nao toka zamani. Na hii inapelekea vijana sasa hivi mnaweza mkakutana tu kwenye disco, mkakutana wapi, mkachukuana, mfahamiani, na wakati mwingine hata wazazi wenu hamwashirikishi, mnabebana nyewe juu kwa juu. At the end of the day, mnapokuwa mmeanza kutofautiana ndio mnakumbuka kwamba kuna watu nyuma yenu. Kwa hiyo swala la uaminifu limekuwa ni dogo sana, kwa sababu watu tuna matarajio makubwa mno kuliko labda kinachotakiwa kutokea. Sasa katika mazingira yale ndio unakuta ndoa zinakuwa zidumu, matarajio ni makubwa, tamaa zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo na watu tumewekeza zaidi kwenye vitu kuliko watu. Naposema kuwekeza kwenye vitu kuliko watu, yani utu umekuwa ni mdogo na vitu vimekuwa ndio vinatutawala. That means utapata mchumba wako na hivi, lakini mara nyingi watu wanakwenda kwenye una kitu gani mfukoni, ukwasi, je, upo? Sasa pale unapozungumza swala la uwezo, kama upo, jibu ni moja kwa moja kwamba hii ndoa haitadumu.
Vipi wewe na bibi, ukwasi ulikuwepo? Ukwasi?
Sisi tulikuwa na maadili.
Nyinyi mlikuwa na maadili, lakini sasa hivi ni ukwasi.
Yani maadili ni kila kitu. Ukwasi upo wa kawaida ya kutufanya tuishi, tuko comfortable. Lakini napozungumza ukwasi ni kwamba tunaridhika na tunachopata na tunatumia tulicho nacho. Otherwise huwezi kutumia kitu ambacho huna. Lakini vijana sasa hivi unapigia bajeti vitu ambavyo hela ambayo huna, lakini unataka matumizi makubwa. Haiwezekani. Lazima ufikie mara ukwame.
Ujipange, lazima ujipange sasa hivi.
Lazima ukwame tu. Lakini ukiishi kwa kiwango unachopata, mbona maisha ni mepesi? Mbona maisha ni rafiki haya? Ya, utapata headache. Lakini pia kumekuwa na tabia ya kuigana. Yaani mtu anaiga jambo kwa sababu fulani kafanya na anafanya. Uwezo wako unakuruhusu, kama ukuruhusu achana nalo, mwache fulani afanye. Sababu mwingine anaweza kana anapata backup ama anapata support ya ndugu na jamaa. We ndugu wao wakusaidie huna. Sasa kwa nini umuige yule wakati hujui background yake ikoje?
Mwalimu Kashasha, ni faida gani ambazo umezitazama kwenye muda unaenda kwenye kipindi?
Naenda kwenye kipindi live.
Basi tuwe tunaenda labda tunapiga story. Mimi nakusindikiza, nitakusindikiza.
Haya.
Sio damu mbichi vijana sisi mzee. Sio na wasiwasi. Yaani sisi damu mbichi.
Wewe bwana, wewe mkorofi wewe.
Ana mimi huyo.
Alafu huyu mkwe bwana, mkwe kakimbia hela ya mafuta.
Mwalimu Kashasha, siku ile uliniambia ulikuja na mtoto wako sikio cha mazi kule yule wa kike.
Mkwe huyu. Mkwe huyu.
We, sasa nikaona sasa mzee Kashasha patikani muda mwingine mara nini?
Mkwe hela mafuta atoe.
Au umeona vijana hao umeona kama wananyoa ndevu mara kwa mara?
Sio tatizo, lakini kuna taratibu.
Ngoja tukusaidie mwalimu kuweka vizuri.
Kuna discipline zake.
Ndio.
Hiyo huko wakukutana kwenye kituo cha basi huo. Huo hauna nguvu huo. Ndio hayo nilikuwa nazungumza, unatondoka kwenye misingi ya maisha halisi ya Kiafrika.
Twende tu sasa sasa. Twende huko mzee.
Haya.
Mimi nitakufuata Mwalimu Kashasha.
Na.
Mimi nipo karibu yako. Unakuja kwangu? Kumbe inabidi nipige reverse. Haya, wewe tupige reverse.
Mkwe hujatoa hela bwana, hela mafuta mkwe. Mkwe hujatoa hela mafuta.
Mwalimu Kashasha, hii gari yako kwani CC ngapi? Mimi nataka nikutilie nani?
Weka mafuta, acha maneno mengi wewe.
Mark II sio? PTH. Mwalimu Kashasha.
Weka mafuta.
Niweke mafuta. Mimi nitakutilia mafuta mule. Mimi nimekwambia usiwe na wasiwasi. Siku nyingine mimi inabidi nikuchukue tu tunaenda full tank, full tank sijui tunaenda shell, tunatia full tank mpaka mwenyewe unasema sasa shoot kali. Kweli wewe shoot kali kweli wewe mdau wangu wa muda mrefu.
Muuni wewe.
Mwalimu Kashasha, unatazama wapi football sasa hivi na namna ambavyo mwamko wa Tanzania, kwa sababu tumeona safari hii Simba wamejaribu kuonyesha kitu fulani kwenye upande wa Champions League pia na Namungo. Japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo.
Mimi nasema tumechelewa. Unajua ukichukua umri wa Tanzania, mifumo yake ya uongozi kwa maana ya siasa, utulivu wa nchi, amani tuliokuwa nayo, haya mambo tunasikia nchi zingine tulishatakiwa kuvuka. Niseme tu kwamba kama tutabaki na mawazo haya, kwa mfano Simba amekuja na approach tofauti kwa maana ya kuinvest, na tukaweka weledi kwenye mpira, tukaachana na unasi huu ambao umepitiliza. Yaani Tanzania wanazungumza Simba na Yanga, hivi vitu vizungumzwe, lakini kwenye parameters za mafanikio, na watu wakubali kwamba hapa tunaweza, hapa hatuwezi. Kwa hiyo kama tukienda hivi na wengine wakaiga, sio jambo baya, kwa sababu mpira ni ushindani, mpira ni fedha kubwa, lakini mpira ni maisha sasa hivi. Kwa hiyo tukijaribu kwenda kama jinsi wenzetu wanavyokwenda kwa mifumo ya kiweledi, tunaweza tukafika mbali, kwa sababu nchi hii ni kubwa, ina watu wengi na vipaji vya kutosha, lakini tumezunguka hapo hapo, tunaweza kuona Kwenye soka la Tanzania ni masuala yani kukicha kama sasa hivi kinachozungumza Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake ni masuala ya klabu moja ya Jangwani, mara huyu kafanya hivi kafanya, hapashi kutokea hayo kwenye dunia sasa hivi ambayo dunia iko wazi na watu wanasoma na watu wanasomea ya mambo.
Ndio.
Kwa nini tufike pale? Sasa hii yote wakati mwingine ni watu kukosa mitazamo ya pamoja, maono ya pamoja na misingi ya pamoja katika kuendeleza swala zima la mpira wa nchi hii. Tutabaki kusema tuna vipaji vingi, tuna vipaji vingi, tunavitumia namna gani? Yeah, kwa hiyo nafikiri tuone kama Simba nao watatulia, kukaa na utulivu ukaendelea, then nafikiri
Mwalimu Kashasha, mimi nitaka nifahamu kitu kwa Young Africans. Safu ya ushambuliaji ya Yanga imekuwa haifanyi vyema, lakini nataka nimzungumzie mtu kama Ditram Nchimbi ambaye jukumu lake mama amekuwa alifanya kwa maana ya kufunga, lakini amekuwa anachaguliwa hata national team mara kwa mara. Labda nini maoni yako?
afungi, lakini mwalimu, unajua mwalimu kuchagua timu normally huwa kuna criteria, kuna vigezo vinavyotumika.
Twende tu mambo tatu. Usiwe na wasiwasi, wewe twende.
Kwa hiyo inawezekana wanaridhika naye kwa maana ya kile ambacho anakionyesha kwa matumizi ya nguvu. Lakini pia kumbuke kwamba utaratibu wa sasa tuna wachezaji wengi wa kigeni kutoka nje ambao wao ukiangalia kwenye vilabu vyetu vyote ndio wanaopata nafasi kucheza. Kwa hiyo inapokuja swala la kuchagua timu ya taifa, wanaochagua ndio wale ambao tunao ambao ni wazawa.
Haya, simama mwalimu kidogo kwa hapa tukuage.
Mwalimu Kashasha, sasa hapa kuna walinzi hapa, jamaa wanatuambia huko VIP si hatuwezi kwenda.
Yeah.
Kwa la mwisho lakini.
Mimi swali langu
Eh?
La mwisho.
la mwisho, Mwalimu Kashasha, angalia kitu ambacho kimetokea kwenye klabu ya Yanga, labda kuondoa benchi la ufundi lote na kumrudisha kocha Juma Mwambusi. Je, unadhani Yanga wanahitaji kocha mwingine mkuu kama vile ambavyo wanatangaza kwamba tayari CV zimeshamiminika, ama wanapaswa kumalizana naye kocha Mwambusi katika miezi michache iliyobaki?
Ningekuwa mimi na maamuzi nisingeleta mwalimu mwingine. Ningekuwa ni mimi. Lakini kwa sababu ni vitu vya watu wengi na nafikiria hiyo ndio njia sahihi, then fine. Kwa sababu unafanya wastani wa mechi 11 zilizobaki. Mwalimu anapokuja basically lazima awe na mahali pa kuanzia. Mwalimu kama yeye. Unajua kuna theories nyingi kwenye football ambazo zina determine haya mambo yafanyike. Kwa hiyo haikuwa sahihi. Kwa sababu nimeona Mwambusi anafaa, wamwamini wampe timu basi. Lakini kwa sababu kumekuwa na kasumba kwamba walimu wa nje ndio bora, basi mambo yataendelea kubadilika na kama tunavyoona hivi sasa, sababu ya kasumba ambayo tumeingizwa kwamba walimu wa nje ni bora zaidi kuliko wa nyumbani. Ingawa kuna wakati walimu wa nyumbani wanakuwa ni bora kuliko walimu wa nje, na ndio maana hawa wanaokuja kutoka nje sometimes wanafeli, wanaondoka. Kwa hiyo tunatakiwa tupate majibu kutokana na namna jinsi tunavyowatimua kwamba sio kweli kwamba wote ni bora. Kwa hiyo aidha ni bora, lakini inawezekana sisi mifumo yetu sio bora, ndio maana wanashindwa kuendana na mazingira ya soka la Tanzania.
Shukrani.